La. Huyu mtu angojea ataniletea baadaye. Wacha tumalize mkutano kwanza. La.
Kipkelion East Empowerment.
Haya, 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 haya.
Wageni wote karibuni sana.
Asante, asante, asante. Asante, asante, asante.
Wageni karibu.
Asante Londiani hoye. Londiani hoye. Kipkelion East hoye. Chamge. Chamge. Yamune. Ala, muko salama? Mbona iko baridi baridi hapa? Muko kwa tuta mama muko? Nyinyi watu ya tuta? Basi kisema harambee mnasema tuta harambee. Harambee. Nyinyi ni watu ya tuta? Wacha nione wale wanasema tuta jameni. Nyinyi mnaelewa hii maneno? Mnajua hiyo maneno? Kumbe nyinyi muko rada. Muko rada. Mumeelewa tumeamua ni two term. Tuendelee na two term. Ama nyinyi mko mrengo ingine? Muko pale. Kumbe nyinyi ni fire. Nyinyi ni fire. Nyinyi ni fire. Londiani nyinyi ni fire. Kipkelion East nyinyi ni fire. Nikisema harambee mnasema two term harambee. Basi mimi nashukuru viongozi na wananchi. Munajua ya kwamba hii Kericho County mimi sio mgeni hapa. Kwanza mimi kuna watu ambao walitoka sehemu hii zamani wakakuja kule Meru. Mimi nikiwa hapa niko kwa familia yangu kwa sababu kuna in-laws wangu, wakwe wangu ambao wanatoka hapa Kericho. Kwa hivyo mkiona nikiongea polepole mjue leo niko Kericho, nchi ya wakwe wangu, na mtu akiwa kwa wakwe zake aongei mambo mingi. Ni kweli si kweli? Hapa nikiangalia hata nimeona bakule wangu wengine hapa area hii ama namna gani? So mimi nashukuru sana. Vile vile mnajua mimi nimekuwa hapa mambo ya siasa na niko na marafiki wengi ambao tumefanya siasa nao kutoka hapa Kericho. Mnajua ya kwamba 2015 wakati Mheshimiwa Charles Keter alichaguliwa kama waziri wa stima, tukatafuta seneta wengine achukue useneta ambaye Charles Keter alikuwa ameshikilia. Ndio huyu Kiptoyot akasema anataka kuwa seneta, na alikuwa kijana mdogo siku hiyo. Siku hiyo mimi nilikuwa Senate Majority Leader. So mimi nikatumwa hapa na Rais Uhuru Kenyatta na Deputy President wa siku hiyo alikuwa anaitwa William Ruto. Wakanituma hapa for 8 days. Mimi nimelala hapa Kericho tukitafutia huyu Kiptoyot kura, tukimsaidia, na nyinyi mkatuhakikishia kwamba mtamchagua. Na nataka niwaambie watu ya Kericho, ule uamuzi mlifanya kutuletea Aaron Cheruiyot 2015 akiwa senator wenu, huyo uamuzi ulikuwa uamuzi wa busara na hamkukosea, kwa sababu mmetupatia kiongozi wa kitaifa ambaye tunamtegemea. Na mimi nasikia Aaron sasa amefanya 3 term. Mtampatia term nyingine? Ako kwa 4 term. Sisi tukitafuta 2 term, huyu ako na 4 term. Wacha nione 4 term ya Aaron Cheruiyot jameni. Huyu Aaron Cheruiyot sasa, ile kazi nilikuwa naye zamani ya Senate Majority Leader, yeye ndiye anakalia, na bado kwa sababu anarudi 4 term ataendelea namna hiyo, na vile naona namna hii namna hii uko mbele mbele iko sawa na Kiptoyot. Ni kweli si kweli? Huyu Kiptoyot aendelee asiendelee? Huyu Kiptoyot ni fire si fire? Ni noma si noma?
Mnapenda huyo kiongozi wetu? Wacha nione salamu ya Aaron Cheruiyot jameni. Vile vile tuko na mama county wetu hapa, huyu Mama Beatrice Kemei, mama muungwana, mama mfanyikazi, mama mpole, na yeye ni fire, ni fire si fire. Huyu Mama Beatrice ni fire si fire, ni noma si noma. Aendelee asiendelee? Wacha nione salamu ya Beatrice Kemei jameni. Vile vile pale katika bunge mukachagua kiongozi wetu wa hapa Kipkelion East anaitwa Mheshimiwa Cherorot. Na huyu Cherorot amekuwa rafiki wangu na rafiki wa watu wengi. Ndio umeona hata waheshimiwa wametoka sehemu nyingine za Kenya kusimama na Mheshimiwa Cherorot. Tumefanya kazi na yeye. Hata siku ingine rais alikuwa amenituma mahali, tukaenda safari, nikaita Cherorot tukaenda na yeye. Na tukawa na wakati mzuri tukiwa nje ya nchi kuzungumza. Nikamuelewa ni kiongozi mzuri, ni kiongozi ako na maono. Na tangu siku hiyo huyu Cherorot amenisumbua na simu mingi sana. Huyu Cherorot amenipigia simu kila siku. Huyu Cherorot amesumbua rais na simu kila siku. Amesumbua mawaziri na ma PS akitafuta barabara, akitafuta stima, akitafuta maji, akitafuta pesa ya shule, akitafuta sijui nini. Na nilikuwa nimeanza kusema huyu Cherorot kwa maana ananisumbua sana na masimu. Nilikuwa nataka niwaulize, kwa sababu ananisumbua sana na simu na anasumbua rais, aendelee kunisumbua ama arudi hapa nyumbani? Aendelee kunisumbua? Kumbe nyinyi ndio mmemtuma ndio anisumbue na simu. Nyinyi mmemtuma anisumbue, asumbue rais, asumbue mawaziri na PS, awatafutie barabara na maji na stima. Nyinyi ndio mmemtuma. So mimi nalaumu Cherorot bure, makosa sio yake. Nyinyi ndio mmesema afanye hiyo, ndio awatafutie maendeleo. Kwa hivyo yeye ni fire, yeye ni noma, yeye ni two term. Aendelee asiendelee? Aendelee asiendelee? Ni two term si two term? Ni fire si fire? Ni noma si noma? Wacha nione salamu ya huyu Cherorot mbunge wetu. So mmeamua tuendelee namna hiyo, tuendelee namna hiyo. Hey, kumbe leo nilikuwa nimekuja kustaki Cherorot, nimekutana na fire, nimekutana na noma. Wananchi wamesema aendelee, asumbue mimi, asumbue rais, asumbue mawaziri, mpaka Kericho na Kipkelion East ing'are kwa mambo ya maendeleo. Bas, mimi kwa ufupi niseme hivi ya kwamba mnajua rais amekazana mambo ya kujaribu kuimarisha uchumi wetu wa taifa, kwa sababu siku ile Rais Ruto alichaguliwa alikuta uchumi umeharibika kabisa. Ni kwa sababu ya athari za ugonjwa wa corona ambao ulikuwa umefanya uchumi wetu ufungwe kwa karibu miaka miwili. Mnakumbuka mwaka wa 2020, 2021 hakuna kazi iliendelea Kenya kwa sababu ya mambo ya corona. Biashara zilifungwa, mahoteli yetu yakafungwa, masoko yakafungwa, hakuna biashara sokoni, hakuna biashara ya matatu, hakuna mtu anafanya kazi. Na hiyo ndio ilisababisha 2022 siku ile Rais Ruto anachukua usukani, akakuta mambo yameenda segemnege, mambo yameharibika. Ndio hiyo shilingi ya Kenya imepoteza dhamani. Ndio hiyo mambo ya mfumuko wa bei, inflation, inasonga mbele kila siku. Ndio hiyo bei ya vyakula kama unga Ilikuwa juu zaidi 250 kilo mbili. Ndio hiyo hata mahindi haipatikani ya kutosha, kwa sababu fertilizer mfuko moja ni shilingi 7,000. Katika hii miaka miwili mitatu ambaye rais amekuwa mamlakani, amesukuma, sisi tukimsaidia pale, akituongoza, amesukuma kujaribu kudhibiti uchumi, ndio Kenya isipate kukosa kulipa madeni ya kimataifa, ndio Kenya iweze kudhibiti hali ya uchumi, kuondolea wananchi makali na machungu ya mfumuko wa bei za bidhaa muhimu. Na ndio unaona rais ameweka pesa ya serikali, ile mbolea ambayo ilikuwa 7,000 leo ni shilingi 2,500. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Si mbolea ilikuwa 7,000, saa kwingine 6,500, leo ni 2,500. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Vile vile unga pia imeteremka kiasi, hata kama bado haijafika mahali tunataka, lakini imetoka huko 250, 240, kilo mbili iko 165 hapo, 164, lakini tunafanya kazi iteremke hata zaidi ifike 100, ndio kila mwananchi aweze kupata chakula kwa meza, asihangaike. Rais vile vile ametusaidia, ameimarisha bei ya kahawa ambayo ilikuwa shilingi 60, sasa imefika 110, 120 kwenda juu pale. Najua hii mahali ya Kipkelion East kuna wakulima wa kahawa. Vile vile tunakazana kuimarisha bei ya pareto ili wakulima wapate bei bora ya pareto. Mambo ya miwa, mlikuwa sukari kilo mbili 2022 ilikuwa shilingi 500. Leo sukari kilo mbili ni shilingi 340. Ni kwa sababu rais amewekeza katika sekta ya sukari. Wakulima wa miwa sasa wako na pesa zaidi, wamepata mbolea ya ruzuku, wameongeza idadi ya eka ambazo wanalima, tumetoa makatels ambao walikuwa wanaumiza, na ndio unaona sasa viwanda vya sukari vimerudi kufanya kazi. Tuko na sukari ya kutosha na bei imetoka kule ilikuwa 520 2 kilos, sasa ni 340. Na rais anaendelea, bado safari iko, bado tuko na miaka miwili hapa mbele kabla ya uchaguzi, kuboresha zaidi bei ya sukari iendelee kuteremka, bei ya kahawa yetu iendelee kuenda juu, bei ya ile unga tunanunua iendelee kuteremka, bei ya petroli iendelee kuteremka. Na kwa sababu rais amefanya hiyo kazi, ndio unaona ya kwamba miezi miwili iliyopita ile shirika la kimataifa la IMF, shirika la fedha duniani, limeorodhesha uchumi wa Kenya kama moja ya uchumi ambazo zimeimarika katika miaka mitatu ambayo imepita. Wakati Rais Ruto amechukua hatamu ya uongozi, Kenya ilikuwa namba 8 katika bara la Afrika. Lakini katika miaka hii mitatu sasa Kenya imetoka namba 8 kwa ukubwa wa uchumi hapa Afrika. Kenya sasa ni namba 6. Tumepita nchi ya Ethiopia ambayo ilikuwa mbele yetu. Tumepita nchi ya Angola ambayo ilikuwa mbele yetu. Na kwa sababu Rais Ruto ametoa Kenya na uchumi wa Kenya kutoka namba 8 Afrika mpaka namba 6, na bado tunaendelea kuisongesha ipande mbele zaidi, ndio tunasema Rais Ruto ni tu. Sijui kama tunaelewana. Kwa sababu Rais Ruto ameshukisha bei ya mbolea ikatoka 7,000 sasa ni 2,500. Tunasema yeye ni tu. Aendelee asiendelee? Ni fire si fire? Rais Ruto ni fire si fire? Aendelee asiendelee? Vijana hoye! Rais Ruto ni mbwekse si mbwekse? Ni mbwekse si mbwekse? Ama namna gani jameni? Hiyo kazi bado tunaendelea nayo.
Tunajua ya kwamba iko na shida kidogo ya mambo ya majani chai, kwa sababu ni kweli tulipata mapato, nyongeza ya mapato ya jumla, kwa sababu 2022 ile mapato ya kigeni tulipata ya chai ya Kenya ilikuwa 138 billion, lakini last year imetoka hiyo 138 billion ikafika 215 billion. Lakini mwaka huu kumekuwa na matatizo kidogo ya ile bonus ambayo inalipwa, na kuna mambo lazima tuyafanye ili tuhakikishe ya kwamba wakulima wote katika taifa la Kenya wa majani chai wamepata bonus ambaye imeongezeka na ambayo ni sawasawa, bila kujali kama ni mkulima wa Central Kenya, mkulima wa South Rift, mkulima wa Western Kenya, kuwe na bonus ambaye inatosheleza wakulima wetu. Na shida ambayo tuko nayo, bado kuna wakora pale cartels pale kwa majani chai wanaumiza wakulima. We want to make sure going forward we improve on transparency. The farmers must get the right information about the marketing and the sales of their tea. We also must make sure we improve on the governance of our tea factories, because some of our tea factories, especially in this part of the country, we are having governance problems, and that is part of the problem. We also want to improve on the quality of our tea so that it can be able to fetch good prices for us. We also want to diversify into specialty tea, which fetches more money. Lakini tunasema ya kwamba hiyo bonus lazima tufanye kazi juu chini kuhakikisha wakulima wote wa majani chai wanapata bonus ambaye ni bonus bora. Na mimi naendelea kusaidia rais kuleta marekebisho katika sekta ya chai, kupigana na wakora na cartels, wale ambao wanatumia hiyo sekta kuumiza wananchi na kula jasho ya wananchi. Rais alifanya ile kazi alifanya kwa mambo ya sukari mpaka wakora wametoka. Hata hii ya mambo ya majani chai, tukiongozwa na rais au wakora, tutamenyana nao tuhakikishe kwamba mkulima amepata haki yake. Na kwa sababu Rais Ruto anaendelea kujali mambo yetu ya kahawa, mambo ya majani chai, pareto na sukari, kuongeza utoaji ama uzalishaji wa wakulima wetu, tunasema yeye ni tu, yeye ni tu, na yeye pia ni fire. Yeye pia ni fire si fire, ni noma si noma. Kipkelion East hoye! Jambo la tatu, tunakazana kuongeza stima. Stima haitoshi. Hapa Kericho County bado stima haijatosha. Mimi nimeangalia mahesabu, ile stima ambayo imepeanwa saa hii Kericho County kwa jumla, the total allocation ya Kericho County ya mwaka huu, zile projects zinaendelea za stima ni projects za 1.3 billion shillings ambazo zitaongeza idadi ya manyumba mapya 14,600. We are connecting an additional 14,600 homesteads in Kericho County with power at a cost of 1.3 billion shillings. For out of that money, pesa yetu ya Kipkelion East ni 143 million shillings na itaongeza idadi ya manyumba mapya 1,500. Lakini nikiangalia hiyo pesa haitoshani na mahitaji ya watu ya Kericho na mahitaji ya watu ya Kipkelion. Mimi nataka mnitume, mimi na huyu Cherorot tushikane na viongozi wengine, Mama County Beatrice akiwa pale, tuende pia tushikane na kiongozi wetu Kiptoyot Aaron Cheruiyot, tuende pale, tuende kwa rais atuongezee hii pesa ya stima. Hii 1.3 billion ya Kericho haitoshi, tunataka 2 billion.
Hii 143 million shillings ya Kipkelion East haitoshi, tunataka tuongezewe ifike 300 million. Tufanye hiyo kazi, tuendelee na hiyo kazi, na mimi najua rais atatuongeza hiyo pesa ndio tuweke stima kila mahali. Na kwa sababu rais ametupatia 1.3 billion Kericho ya stima to connect 14,600 families, tunasema yeye ni fire ama namna gani? Ni kweli si kweli? Aendelee asiendelee? Si yeye ni two term? Harambee, harambee! Bas, kwa hivyo vile vile mambo ya barabara, umesikia vile mheshimiwa amesema, barabara zetu zilikuwa zimekwama, lakini kwa sababu uchumi sasa umeanza kudhibitika, tumepata pesa ya kujenga barabara, na mmejua tumetangaza hiyo barabara ya kutoka Londiani Junction kwenda mpaka Loti. Naitwa Loti. Loti. Loti hiyo. Hiyo barabara imetangazwa, tutatandika lami ndio wananchi wapate huduma bora. Vile vile tuko na maneno ya hospitali. Rais Ruto amesema katika ile mahospitali tunaongeza hapa Kenya ya level 6. Rais Ruto amepatiana hospitali moja kule Bungoma ya level 6, akapatiana hospitali ingine mpya ya level 6 kule Meru. Ile hospitali ingine Rais Ruto ametoa ijengwe, itajengwa hapa Kericho, hapa Londiani. Na already tumepata bilioni 8. Tumepata bilioni ngapi? 8 billion for building the Kericho level 6 teaching and referral hospital here in Londiani. So tuende tuharakishe tuanze ujenzi wa hiyo hospitali, ndio wananchi wasitaabike kwenda Kenyatta Hospital, kwenda Eldoret kule mbali wapate matibabu. Ile matibabu iko Eldoret, ile iko Nairobi, tuilete hapa Londiani Kericho. Na kwa sababu Rais Ruto anatujengea level 6 hospital ya Kericho hapa Londiani, tunasema yeye ni tu, yeye ni tu, yeye ni tu, yeye ni tu. Wacha nione tu tamu ya William Ruto jameni. Ala, si namna hiyo jameni. Si rais anashughulika na mambo yetu. Vile vile nikimalizia pia mambo ya kujiunga na mambo ya bima ya afya. Tumeleta mfumo mpya wa kuleta bima ya afya kwa wananchi wote bila ubaguzi. Mfumo ambao unaitwa Linda Jamii ama Taifa Care, na unasimamiwa na shirika la SHA. Wakenya milioni 26 wameshajiandikisha. 26.6, 26.6 million Kenyans. 26.6 million Kenyans have registered. Now out of that number, Kericho, 500,000 residents of Kericho are registered under Taifa Care. Out of the 500,000 residents hapa Kipkelion tuko kama wananchi kama 100,000. And that is helping us. Kericho now in the country is number 3 kwa number 9 katika kujiandikisha kwa SHA na 61%. Actually number 3, I'm sorry. Kericho is number 3. It is only after Mombasa and Bomet. Iko hapo. So we have 500,000 residents of Kericho, 61%, 56% out of the total population of 900,000. Kwa hivyo muendelee kujiandikisha. Program ya affordable housing inaendelea. Hapa Londiani, project ya affordable housing tunatangaza hapa ya kujenga manyumba 1,000 ambayo itagharimu serikali ya Kenya 2.2 billion shillings, na watoto na vijana wa hapa wataandikwa kufanya hiyo kazi. Vile vile iko affordable housing kule Kericho Town, iko ingine kule Fort Ternan, iko ingine katika sehemu zingine za Kericho County. Masoko ya kisasa tunajenga mengi.
kutoka huko Kapkatet kwenda huko sehemu ya Sosiot na sehemu zingine za hapa Kericho, na hapa pia katika Kipkelion East tuko na soko yetu kubwa ile inaitwa Chesinendet ambayo imeanza kujengwa, iko 50% karibu iendelee kukamilika. Ikijaa nitauliza rais anitume hapa nifungue hiyo soko kwa niaba yake, ama namna gani? Na hiyo masoko ingine ambayo tunajenga, ukihesabu ile pesa imewekwa Kericho County ya masoko, ya mambo ya manyumba ya bei nafuu na hostels za wanafunzi, it is 16.7 billion shillings here in Kericho County. Hapa Kericho County we are spending 16.7 billion shillings for affordable housing projects, fresh produce market projects, na pia kujengea wanafunzi wetu wale wako chuo kikuu na polytechnics wapate hostels, wakae karibu na shule, wasihangaike kutafuta nyumba, ndio wasome kwa bidii, wasaidie wazazi wao, kwa sababu wakikaa mbali na shule wanaingia katika mambo ya bangi na mambo ya pombe haramu. Ni kweli si kweli? Kwa hivyo Kabianga University tutaweka hostels, tutaweka technical training institutions zetu zote katika Kericho County, tuwajengee wanafunzi manyumba, affordable housing, hostels, markets. 16.7 billion shillings will be spent in Kericho. Na kwa sababu Rais Ruto amewekeza hiyo pesa yote bilioni 16.7 hapa Kericho kwa program ya masoko na mambo ya nyumba ya bei nafuu na hostels, tunasema yeye ni fire. Ni fire si fire? Ni fire si fire? Aendelee asiendelee? Aendelee asiendelee? Naomba tusimame. Bas, najua hao viongozi wengine watakuja hapa wawasalamie, lakini kabla ya hao viongozi wawasalamie, mimi kwanza nataka niwaletee salamu ya rais. Ndio nimewaambia msimame, ndio mpokee salamu ya rais. Ama namna gani? Si ni vizuri tusimame tupokee salamu ya rais? Rais amenituma hapa mimi na Aaron na hawa viongozi wengine tuwasalamie, tuwaambie anawapenda, tuwaambie anasukuma mambo yenu ya barabara, ya stima, ya maji na ile mambo ingine ambayo mnahitaji, na hospitali yetu atawajengea. Kwa hivyo hiyo salamu mmepokea jameni? Mmepokea salamu? Wacha nione wale wamepokea salamu ya Rais William Ruto jameni. Alafu ameniuliza kama mungetaka akuje awatembelee hapa. Akuje hapa. Akuje hapa. Wangapi wanasema rais atembee hapa jameni? Alafu si mnajua mimi ni deputy president. Akikuja hapa baadaye mnanituma niwawekee appointment pia muende Ikulu. Niwawekee appointment pia muende Ikulu. Wangapi wanasema waende wasalami? Ala, kumbe mko serious namna hii. So niende nikazane namna hii, nishikanishe waya namna hii, appointment ipatikane. Wangapi wanasema rais aambiwe wana? Very good, asante. Akuje na pia sisi tumtembelee. Si mnajua yeye ni rais wa kusema na kutenda. Hiyo salamu yake nimesema ya kusema na mdomo, lakini kuna salamu ingine amenituma nayo ya matendo. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Nitangaze nisitangaze? Wangapi wanasema nitangaze maneno ya rais jameni? Mimi nauliza, si leo tunachangia vikundi ambao viko hapa mahasla wapate stock kidogo, akina mama na vijana wapate stock kidogo. Kama kuna mama alikuwa anatumia stock ya 3,000, leo itakuwa 6,000 times 2. Kama kuna mama alikuwa anazunguka na stock ya 10,000, atatoka hapa baada ya leo akiwa na 20,000. Kama kuna kijana ya bodaboda alikuwa na matatizo, atapata msaada, anunue side mirror, asisumbuliwe na polisi kwa njia. Bodaboda power. Bodaboda power. Ama namna gani jameni? Tuendelee na hii program. Kwa hivyo tumeambia rais tumekuja hapa na ametutuma Na tuko na mchango yake. Niseme nisiseme? Nitangaze nisitangaze? Watu ya Londiani, watu ya Kipkelion East hoye! Niseme nisiseme? Mbona mnaniangalia hivi kama mnajua ni ngapi? Kwani mlisikia ni 10,000? Ni 20,000? Ni 100,000? Ni 200,000? 250,000? 300,000? Mumekataa. Aongeze ifike 300,000, 400,000, 500,000, 600,000. Mdosi aongezee ifike 700. Mumekataa. Mbona mnawekea mdosi pressure hivi? Oh, kwa sababu mnampenda. Oh, kwa sababu ni rais wetu. Kwa hivyo aongeze. Ni rais wa bottom up. Aongeze. Asimame na watu wake. Ifike 800, 850, 900. Lazima ipite 990. Kwani ni lazima ifike milioni 1? Ifike milioni. Ifike milioni na iende mbele. Ifike milioni na ipite. Wangapi wanasema ongeze, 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 ongeze? Muko serious? So mtachukua 1.1 ya rais. Mumekataa. Na 1.2, 1.3 mumekataa. Aongeze. Wangapi wanasema ongeze, ongeze, ongeze? Nyinyi mtaniweka kwa shida jameni. Na 1.5, 1.6, why? Oh. Ati kwa sababu ni two term. Oh, kwa sababu ni mtu ya two term. Asifanye one. Ni two term. Wacha nione two term ya William Ruto jameni. Bas, Rais Ruto amenituma kwa watu wa Kipkelion East na shilingi elfu, no. Mlikuwa mmekataa elfu ama namna gani? Niseme nisiseme? Ni fire si fire? Ni noma si noma? Ni mbwekse si mbwekse? Rais Ruto amenituma na shilingi milioni 3. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Kericho hoye! Kericho hoye! Si mimi nimesema ni mtu yenu? Si nimesema mimi hapa niko na mabakule wangu hapa? Si nimesema mimi sisi tumeoa area hii? Si mnajua hiyo? Si mimi niko nyumbani? Si niko nyumbani? Si mimi najua hata kuhesabu, najua kuhesabu agenge, oeng, somok, ang'wan, mut, kuendelea huko mpaka. Si mimi ni mtu yenu? Si mimi ni mtu yenu? Kigureno Arap Kindiki. Kigureno Arap Kindiki. Abunu Meru. Ama namna gani? Achami Jesu awendi Kipsangwet en Kayanet. Kimi Kibagenge ama namna gani? Si mimi niko nyumbani jameni? Si niko nyumbani? Si nimeleta ujumbe wa Rais Ruto? Mimi nauliza hivi, kwa sababu niko nyumbani na nimeleta ujumbe wa Rais Ruto, iko maana mimi nitoe pesa? Lazima nitoe pesa? Hata kama niko nyumbani nitoe pesa? Lazima nisirikishe rais ndio nikae kama namna hii namna hii. Wangapi wanasema nifanye hivyo jameni? Mimi nimekubali ile mambo mmesema, lakini mjue mimi sio president, mimi ni deputy president. Kwa hivyo hata 10,000 itatosha. Haitoshi? 20,000, 100,000, 200,000, 500,000, 600, 700, 800. Niongeze? Hebu nione wale wanasema niongeze jameni. Kwani lazima ikuwe 990? Lazima ifike milioni? Wacha nione wale wanasema niongeze, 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 niongeze. Ifike ngapi? 1.1, 1.2, 1.3. Mmekataa. Kwa nini mmekataa? Ati two term. Ati two term. Ati two term. Kipkelion East mnasema two term. Mimi nawauliza, mimi nilikuwa nafikiria hii two term, mimi nilikuwa nafikiri ni ya William Ruto peke yake.
Hata mimi niko hapo. Hata mimi niko hapo. Kwa two term. Niko hapo. Hapo William Ruto akiwa hapo niko hapo. Wacha nione wale wanasema two term, two term, two term, two term. So sina bahati. Lazima nicheze kama mtu ya two term. Basi wacha nitangaze nimekubali. Mimi nimesindikisha rais na shilingi milioni 2. Ni fire si fire. Ni noma si noma. Kericho hoye. Londiani East hoye. Londiani hoye. Kipkelion East hoye. Sasa wacha niulize,